Kwa majina anaitwa Omari Ratibu Omari, ni meneja wa Q Master Billiard Center. Ya kiukweli tunavyofanya sajili za wachezaji wa kigeni, mara nyingi lazima tuwe na vipimo vizuri kwa hapa ndani. Ukiondoa vipimo vya wachezaji wenyewe kwa wenyewe ama ndani ya klabu, lakini pia vile vile tunaangalia nje mchezaji gani ambaye anaweza kumchallenge mchezaji wetu ambaye tumefanyaje, tumemsajili. Kwa hiyo wote ambao tumewasajili hawa wageni washapata challenge za nje na wamefanya vizuri. Lakini huyu ambaye tumemsajili sasa hivi Moses Mofya amepata challenge moja bado, lakini haikuwa official. Ila kwa sasa tukasema ni vizuri tukaifanya challenge ambayo inaweza ikawa official. Kwa Tanzania ukitaka kumchallenge mchezaji ukajua quality yake vizuri, kuna level za wachezaji unaweza kuwatumia kupima level ya mchezaji ambao umemsajili. So kwa sisi binafsi tunatumia baadhi ya wachezaji kusema hawa, tunaweza kusema tuna mtu ambaye tumemsajili anaweza akatuletea kitu tukitoka nje ama tukiwa ndani. Kwa hiyo tumemchagua Abdalla Hussein kama mchezaji mzuri mwenye uwezo wa kufanya vizuri katika mchezo wa mchezaji mmoja mmoja, kwa maana individual, hususan kwa zile mbio ndefu kwa maana ya race. So tunapomsajili mchezaji tunaangalia quality yake, anaweza kucompete vipi nje na ndani ya nchi. So ikija swala sasa la battle la mchezaji mmoja mmoja kitanzania, kipimo kizuri ni Abdalla Hussein. Kwa hiyo tukasema anyway, Mofya umeingia ndani ya klabu, hujapata battle yoyote ambayo itakufanya wewe tuone fitness yako. Kwa maana ni muda mrefu tokea mimi nimtambue Mofya kumuona anacheza, lakini tokea nilipomchukua na ametuaminisha kuwa na kitu ambacho nitakionesha katika klabu, hamtojutia. Kwa hiyo kumchukua kumpima dhidi ya Abdalla Hussein binafsi ni kipimo kizuri, haijalishi akipoteza au akishinda, kwa maana Abdalla Hussein ni mchezaji ambaye anaweza na mchezaji yoyote Afrika. Kwa hiyo kama ataweza kumfunga Abdalla Hussein, basi kama klabu tutakuwa tunajivunia kwa tunatunda ambalo anaweza kufanya vizuri, kwa maana Abdalla Hussein ana challenge nyingi za nje, kafanya vizuri challenge nyingi za wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo ukimtumia vizuri na ukacompete vizuri na Abdalla Hussein, ni rahisi sana kufanyaje kusema huyu mchezaji ambaye naye anaweza akasaidia katika kufanya challenge nje ya Tanzania, kwa sababu Abdullah ni mchezaji ambaye ana uzoefu wa mashindano, ana uzoefu wa kucheza mechi za mchezaji mmoja mmoja, na kwa maana ya uzoefu ameshashinda mechi nyingi pia vile vile mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo kwa ndani ukiondoa wachezaji ambao tuko nao ndani ya klabu, kwa nje Dullah ni kipimo sahihi kabisa kwa mchezaji kumpima kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, kujua quality yake. Ila kwa ndani, kwa maana tunaye mzimu hapa Seif Hamadi, ni mchezaji ambaye ana profile kubwa sana. Kwa hiyo tumejaribu kumuona ndani, tumeangalia uwezo wake kwa wachezaji wenzake wa ndani, naona kabisa okay, Seif ana level yake of course, kwa maana huwezi kumcompare dhidi ya Mofya, lakini Mofya sio mchezaji mbaya pia. Kwa hiyo ina maana kusema tukimtoa Mzimu, mchezaji mwingine ambaye anaweza kumchallenge very serious ni nani? Tukaona Hussein inawezekana ikawa ni kipimo kizuri kwa Mofya. Kwa hiyo tunaanza na Hussein na tuna expect kama akifanya vizuri kwa Hussein, tutajaribu na hao wengine ambao wako behind za Hussein. But Hussein ni mechi ambayo ni nzuri kwa kuifuatilia, kwa kuiangalia, kwa sababu ni mchezaji ambaye kwa maana ya confidence ya mchezo anayo, ana discipline ya mchezo, anajua anachokifanya kwa kifupi. Kwa hiyo kama unapata matokeo dhidi yake, basi maandalizi yako atakuwa amekubeba.